Kuwe pamoja nami katika kitabu cha Luka, mlango wake ni wa kwanza, nitasoma mistari yake ya 7 na hatimaye 14. Ya leo maneno ambayo ninataka kuyazungumzia ama kichwa cha ujumbe ni hii: Overturning of Seasons, kugeuziwa majira. Huo ndio ujumbe ambao ninataka tuzungumze pamoja na wewe, overturning of seasons, kugeuziwa majira. Ingia pamoja nami katika kitabu hicho cha Luka, mlango wake ni wa kwanza, nitasoma kuanzia mstari wake wa 7 na hadi mistari yake hapo chini 14. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili afukize uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakali nje saa ya kufukiza uvumba. Katika maisha, ukweli wa mambo ni ya kwamba maisha yamejawa na kitu kinaitwa majira. Kama sasa ukiangalia katika hewa unaona tulikuwa katika majira ya jua, lakini sasa ni kana kwamba mbingu inaanza kutangaza kuna majira mapya yanaenda kuja, kwa sababu mvua inaanza kunyesha. Na kwa hivyo ukiangalia hata kwa mashamba yetu, tulikuwa na majira ya kutokuwa na kitu kwenye mashamba yetu, na mvua itakaponyesha inabadilisha majira. Mashamba ambayo hayakuwa na kitu yanaanza kumea kitu, kwa sababu majira yamebadilika. Hivyo ndivyo wapendwa, hata katika maisha yamejawa na majira. Kuna wakati mtu anaweza kuwa analia na kuna majira yanaweza kubadilishwa na mtu akapokea majira ya furaha na amani, na mtu akapokea majira ya kicheko. Wakati mwingine kunaweza kuwa na majira ya madeni, lakini wakati mwingine unakuta Mungu amegeuza majira, ameleta majira mengine mapya, na zile shida zilizokuweko, yale mambo yaliyokutatiza na yakaweza kuondoka, maana tunaye Mungu wa kugeuza majira. Biblia inasema vizuri hapa ya kwamba huyu ni mzee aliyeitwa Zekaria. Na Zekaria tangu alipomuoa mke wake, Biblia inasema ya kwamba wakawa wameendelea kuishi na ikawa hawajabahatika kumpata mwana katika maisha yao. Na majira hayo yakaweza kuendelea hadi ikafikia wakati wa uzee wao. Lakini kitu kinachonifurahisha ni ya kwamba Zekaria pamoja na kuwa na majira hayo, yeye hakukosa kumtumikia Mungu, yeye hakukosa kumpenda Mungu, yeye hakukosa kujitoa kwake Jehova Mungu. Maana alijua huyu Mungu amejitoa kwake ni Mungu anayebadilisha majira, na kwa hivyo alijua ya kwamba majira haya ninayoyapitia kwa leo, kwa sababu ya huyu Mungu ninayemwabudu, iko wakati unakuja na Mungu anabadilisha majira haya katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba sasa walipokuwa wakiendelea katika majira hayo ya kutokuwa na mtoto, na miaka imeendelea na uzee umefikia, ikafikia wakati mmoja Ikamwangukia katikati ya Israeli ya kwamba aingie katika madhabahu na patakatifu pa watakatifu ili aweze kuvukisha uvumba kwa desturi ya Kiisraeli na kwa sababu ya zamu yake. Biblia inasema ya kwamba Zekaria hakuangalia hali yake, Zekaria hakuangalia majira. Pendwa, unajua kuna watu wanamtumikia Mungu kwa sababu ya majira. Majira yakibadilika, unakuta watu wengine wamekuwa wadhaifu, wanakosa kumtumikia Bwana. Ninao ujumbe kwa ajili yako, majira yabadilike yasibadilike, usikose kumtumikia Jehova, maana huyu Mungu utakayemtumikia yeye ndiye huwa anabadilisha majira. Haibadilishi uko kwa majira gani, lakini kwa njia tu ya kuaminika, lakini kwa njia tu ya kumtumikia Jehova, kuna wakati atakuja na abadilishe majira. Niko hapa nikuambie mpendwa, hakuna majira ambayo ni permanent kwa maisha, hakuna majira ambayo yanadumu katika maisha. Kama sasa tumekuwa majira ya kiangazi, lakini ukiangalia mawingu yanatangaza kuna kubadilishwa kwa majira, kuna mageuzi ya majira. Hivyo ndivyo nataka nikutabirie na nikutangazia ya kwamba haijalishi yale majira unayoyapitia, lakini endelea kumtumikia Bwana, endelea kuaminika kwa Bwana, na Bwana kwa wakati wake anakuja na kugeuza majira katika maisha yako katika jina la Yesu. Zekaria akaingia kwa mujibu wa zamu yake, na alipokuwa katika madhabahu akivukisha uvumba, Biblia inasema ya kwamba naye malaika jemedari mkuu wa Bwana akashuka na akasimama upande wa kuume wa madhabahu mahali alipokuwa akivukishia uvumba. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba naye Zekaria alipomuona yule malaika akafadhaika, akaingiwa na hofu na akasikia ya kwamba ndani ya moyo wake una kule kutetemeka na kuwa na hofu. Malaika alipomwangalia akaona ameogopa, akaona ametishika. Malaika wa Bwana akamwambia, Zekaria, usiogope na usihofu, mimi ni jemedari mkuu na nimetumwa toka mbingu nikuletee ujumbe huu ya kwamba Jehova anaenda kukubadilishia majira. Ni kwa sababu wakati kama huu na majira kama haya mwakani mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na kwako kutakuwa na furaha, na katika maisha yako utajawa na furaha. Haijalishi mumeendelea katika uzee, mumekuwa na huzuni, lakini Bwana amenituma nije na ujumbe ya kwamba Bwana anakugeuzia majira haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Zekaria aliposikia maneno yale, na kwa sababu walikuwa ni wazee, na kwa sababu miaka ilikuwa imeendelea na imeendelea, Zekaria akapatwa na wasiwasi. Zekaria akapatwa na kule kutokuamini, akauliza malaika, jambo hili litawezekanaje? Alipomuuliza Mungu malaika ya kwamba jambo hili litawezekana namna gani, na imagine ni kuhani, na imagine amekuwa akiomba, na imagine sasa ametokewa kwa madhabahu, lakini bado ana tashwishi, lakini bado ana mashaka. Niko hapa nikuzungumzie mpendwa, wewe uliyesikia maneno uliyenenewa, ukaambiwa Mungu atakufanyia hii, ukaambiwa Mungu atakubariki, ukaambiwa Mungu atakuinua, na hata sasa bado ndani ya moyo wako una ile hali ya kutokuamini, unauliza itawezekanaje? Zekaria, imagine ako pale kwa ile hali ya maombi, ako kwenye madhabahu na malaika amemtokea na amemwambia usiogope, nimetumwa na Jehova Mungu ili nije na ujumbe na nikuambie Bwana anaenda kukugeuzia majira. Lakini bado Zekaria hata akiwa kwenye madhabahu, kwa sababu ya kuangalia miaka, maana miaka imeendelea, maana mke wake amezeeka, akaangalia mambo yale, akaangalia maneno yale, na akauliza jambo hili litawezekana namna gani? Alipouliza jambo hili Litawezekana namna gani? Hapo ndipo malaika wa Bwana akakasirika, akasikia kuudhiwa na majibu ya Zekaria. Na imagine yako kwenye madhabahu, imagine malaika amemtokea na amemweleza nimetumwa na Bwana, lakini bado hata hivyo Zekaria ako na mashaka, anaona kana kwamba haitawezekana. Niko hapa nikwambie, tunayemhudumia ni Mungu ambaye anabadilisha majira. Haijalishi majira yale unayoyapitia, lakini kwa njia ya kumwamini Bwana, Bwana huyo anabadilisha majira katika jina la Yesu Kristo. Zekaria akamuuliza, jambo hili litawezekanaje? Malaika akakasirika, na malaika alipokasirika alimwambia, sikia Zekaria, kuanzia hapo kinywa chako utakuwa ni bubu, hautaongea, maana wewe umeonekana kana kwamba ukiendelea kuongea utakuwa na mashaka mengi, utaenda ukisema ya kwamba ni kana kwamba haiwezekani, mpaka mtoto huyo atakapozaliwa hautakuwa na nafasi ya kuongea. Lakini tunamuona Mariamu, ukisoma tu hiyo moja na mistari sasa ya 28 unakuta Mariamu anatokewa na malaika anamwambia Mariamu, mama uliyependelewa, maana alikuwa ni bikira, tazama kwa uweza na kwa nguvu za Roho Mtakatifu utachukua mimba, na yule mtoto utakayemzaa utamuita jina lake Yesu. Biblia inasema vizuri katika hiyo mstari wa 28, katika hiyo Luka 1 na mistari ya 28, ya kwamba Mariamu aliposikia hivyo akamwambia malaika, mtumishi wako kama vile neno la Mungu lilivyosema, mimi ninakubali. Angalia, Mariamu anakubali, lakini Zekaria anauliza jambo hili litawezekana namna gani? Asubuhi ya leo nataka nizungumze na mtu. Sijui ni hali gani unayoipitia, sijui ni majira gani unayoyapitia. Kuna mtu anapitia majira ya kilio katika maisha ya ndoa yake, ameomba, ameombewa, lakini anaona ni kana kwamba jambo hili ni kama litadumu. Unauliza itakuwa namna gani? Unauliza nimeomba, hata nimefunga, unasema hata nimetoa sehemu yangu, nimeaminika hata kwa fungu la 10, lakini bado sijaona hali ikibadilika. Niko hapa nikuambie ya kwamba hayo majira sio permanent kwenye maisha yako, na majira imefika yako ugeuziwe hali katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali unayoipitia Bwana anakuja kuondoa, Bwana anakuja kugeuza hayo majira unayoyapitia. Tunaye Jehova Mungu ambaye hubadilisha majira. Ninaomba ubadilishiwe hayo majira, hayo majira ya madeni unayoyapitia, hayo majira ya kilio unayoyapitia. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba na Bwana akugeuzia hayo majira, hayo majira ya magonjwa unayoyapitia. Unasema nimeomba, unasema hata nimetoa sehemu yangu, nimeaminika kwa Bwana, lakini bado magonjwa yamezidi kuniandama, yamezidi kunifuata. Niko hapa mtakatifu nikuambie, haya ndiyo majira. Wewe ugeuziwe hayo majira. Majira hayo si ya kudumu. Bwana anakuja na kugeuza hayo majira katika jina la Yesu Kristo. Zekaria akauliza, jambo hili litawezekana namna gani? Akawa na mashaka moyoni mwake, akaona kana kwamba haiwezekani, akaona kana kwamba Mungu anaweza kuzuiliwa na miaka, Mungu anaweza kuzuiliwa na uzee. Niko hapa nikuambie mpendwa, katika jina la Bwana Yesu, ya kwamba Mungu akiamua kuja hatazuiliwa na miaka, hatazuiliwa na kile unaona hakiwezekani, hatazuiliwa na kila kitu. Mungu akiamua kuja, maana ni wakati wa majira kubadilishwa, maana ni wakati wa majira kubadilika. Haijalishi mpendwa, Bwana atabadilisha hiyo majira katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu angalia Paulo katika Wafilipi, kuna maneno pale anasema, na anasema ya kwamba kwa wale Supply according to the heavenly riches in glory. Not that by the account, not by the money you have kept to your bank, not by what you have in your pocket, but according to the heavenly riches in Christ. Pendwa, nisikilize nikuambie, kile unachoaminia Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu anapokuja kutimiza, si kupitia kile uko nacho mfukoni, si kupitia ile pesa umeweka kwa account, lakini anasema hivi ya kwamba na mimi nitakimu mahitaji yako kulingana na utajiri ulioko mbinguni kwa utukufu wake Mungu. Hivyo mpendwa, wacha kuangalia mfuko, wacha kuangalia akaunti yako, inua macho uangalie utajiri ulioko mbinguni katika jina la Yesu. Na ukiona huo utajiri, niko hapa nikutabirie ya kwamba Bwana hakuna kitu ambacho hawezi, anaweza geuza hayo majira. Majira hayo unapitia ya ukosefu wa kifedha, majira hayo unapitia ya mikopo, majira hayo unapitia ya kufungiwa nyumba, majira hayo unayoyapitia, pendwa, nisikilize nikuambie, katika jina la Yesu tunaye Mungu anayebadilisha majira. Ninaomba ubadilishiwe majira, majira yale unayoyapitia ubadilishiwe majira. Pokea neema hiyo ya kubadilishiwa majira. Bwana akuje abadilishe majira, kama vile tulivyokuwa msimu wa jua na msimu wa kiangazi, na sasa unaona mawingu yametanda. Hivyo ni kumaanisha tuna Mungu wa kubadilisha majira, na hivyo ndivyo ninakuombea ya kwamba Jehova Mungu akubadilishie majira. Geuziwa majira yako mpendwa, wewe uliyekuwa unalia, geuziwa majira, pewa furaha badala ya kilio. Wewe uliyekuwa unahuzunika, pewa majira mengine mapya, majira ya matumaini, majira ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa na majira ya kufungiwa nyumba, katika jina la Yesu geuziwa majira. Hata nawe unaweza kuishi kwako, unaweza kuwa na makao yako katika jina la Yesu Kristo, maana tunaye Mungu anayegeuza majira. Tunaye Mungu anageuza majira. Tunaye Mungu ambaye anageuza majira. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, geuziwa hayo majira. Pokea hiyo neema ya kugeuziwa majira. Pokea hiyo neema ya kugeuziwa majira. Majira yako yageuzwe, majira yako yageuzwe, majira yako yageuzwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, sipokee tu hiyo neema ya kugeuziwa majira katika jina la Yesu Kristo. Sipokee tu hiyo neema, sipokee tu hiyo neema ya kugeuziwa majira katika jina la Yesu Kristo. Liprahanda maganda baboshe, geuziwa majira, geuziwa majira, geuziwa majira. Hey, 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 geuziwa hayo majira katika jina la Yesu Kristo. Zekaria akauliza, inawezekanaje? Niko hapa nikwambie, Jehova akianza kuja hazuiliwi na miaka, hazuiliwi na uzee. Kuna mtu hapa anasema, Pastor, nimekaa kwa radi, nimezalia watoto wangu kwa radi, sasa watoto wamezeeka na sasa wanaondoka, wananiwacha kwa radi. Niko hapa nikwambie, hiyo hali sio ya kudumu, hiyo hali haitadumu kwenye maisha yako. Tunaye Mungu anageuza majira. Siugeuziwe hayo majira, siugeuziwe hayo majira, siugeuziwe tu hayo majira. Mungu anageuza majira. Mungu anageuza majira. Angalia mtu uliye karibu na yeye, umwambie majira hayo yako si ya kudumu, na upokee neema ya kugeuziwa majira leo. Mweleze vizuri, mwambie majira hayo unayoyapitia sijui ni majira gani. Si umwambie tu vizuri, sijui ni majira gani. Hata pastor hajui ni majira gani unapitia.
Mungu anayegeuza majira. Tunaye Mungu anayegeuza majira. Mtu anisomee Wafalme wa Pili mlango wa 7 na mistari yake ya 3, mstari wa 3 tu peke yake. Kama kuna mtu ako na Biblia nisomee tu tafadhali, Wafalme wa Pili 7 na mstari wa 3 peke yake. Kuna mtu amefika? Yes. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7 mstari wa 3 peke yake. Ya, Baba Yesu nisomee tu kwa haraka.
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma.
No, mstari wa 3 please. Mstari wa 3. Yes.
Ni hiyo.
Eh?
Ni hiyo.
Hiyo. Eh. Yes.
Nisome.
Hiyo. Yeah.
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ni tatu.
No. Tu, mbili, mstari wa pili tu peke yake.
Mstari wa pili.
Ndio nasikia ya. Rudi nyuma, mstari wa pili tu peke yake.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Yes. Mahali ambapo tumesoma ni akida mmoja mkubwa sana na mtu mkuu katika ufalme kule Samaria. Na Samaria ukianza hapo juu na ukiendelea, kipindi hiki ndio kuwe na mazungumzo haya. Samaria kulikuwa na njaa, walikuwa kwa majira ya njaa. Na nimekueleza katika maisha, maisha yanaundwa na majira. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba kukawa na majira ya njaa. Kukawa na majira ya njaa. Na katika majira yale watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa, hata wengine wakafikia kiwango cha kuwala watoto wao. Na katika hiyo majira ya uzito na ugumu huo, watu wanashindwa itakuwa namna gani? Watu wamekosa matumaini, wanakula mavi ya njiwa na wengine wanakula watoto. Na hapo ndipo mtumishi wa Mungu kupitia neno lake Jehova Mungu, kama vile Zekaria alipatwa na malaika, naye mtumishi wa Mungu Elisha amesimama katikati ya umati katika Samaria. Aliposimama akawaambia, lisikilizeni neno la Jehova Mungu aishiye milele, ni ya kwamba kesho Mungu anaenda kuwageuzia majira haya. Kesho majira haya ya njaa mnayoyapitia anaenda kuwabadilishia. Jehova Mungu anakuja kesho, anageuza majira haya mnayoyapitia ya njaa. Huyu jamaa ambaye ni mkuu sana katika jeshi la Samaria akauliza mtu wa Mungu, je, jambo hili lingewezekana namna gani? Kama vile Zekaria aliuliza malaika, hata huyu mpendwa anauliza mtumishi wa Mungu, jambo hili linawezekanaje? Je, hata Mungu Milango ya mbingu. Na tena unasema kesho, kesho hii, na ile njaa tunapitia na ile hali tunapitia, na unasema kesho. Haleluya! Naye Elisha akamwambia, sikiliza mpendwa, jambo hili litakuwa wazi kwa macho yako, utaliona likitendeka, lakini wewe hautakula. Nimekuja nikueleze mpendwa, tunaye Jehova Mungu, hajalishwi na hali, ni hali gani hiyo unayoipitia. Elisha anasimama na kusema kesho, kesho panapo saa hii unga mzuri unaenda kuuzwa kwa shekeli. Bwana anaenda kuwageuzia majira haya mnayoyapitia. Hivyo ndivyo nimesimama kwa haya madhabahu nikwambie mpendwa, Jehova anaenda kugeuza majira yako. Wewe unayepitia hali nzito kwenye maisha, pokea kugeuziwa kwa majira, pokea kugeuziwa kwa majira. Huyu mpendwa anauliza jambo hili unasema, hata Mungu akifungua milango na madirisha ya mbinguni atapitia wapi? Nisikilize mpendwa, nikuambie, Mungu anapotaka kuja, yeye hatafutaki atajishikilia nini. Ni sisi wapendwa tunajaribu kukuangalia, nitajishikilia na nini? Bwana amesema atanibariki na plota, nitajishikilia nini? Kwa mfuko wangu niko na nini? Kwa akaunti yangu niko na nini? Nisikilize mpendwa, Jehova akisema, yeye haangalii kitu cha kujishikilia, haangalii mfuko wako, haangalii kwa akaunti yako, lakini ako na akaunti yake mbinguni ya watakatifu. Ninaomba kwa jina la Bwana Jehova Mungu aingie kwenye hazina yake ya mbinguni, akutimizie mahitaji yako, hicho kitu ambacho umekuwa ukikitamani katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu aingie kwenye hazina ya mbinguni iliyo kule katika jina la Yesu. Siachukue fedha kwa sababu ya mahitaji yako. Wewe unasema mtoto hatasoma namna gani? Wacha kuangalia mfuko wako. Si Jehova Mungu akugeuzie majira, si Bwana aingie kwa akaunti yake ya mbingu kwa utajiri wa mwanaye katika jina la Yesu Kristo, na watoto wako wasome. Ninatangaza watasoma, hata sekondari watasoma. Ninatangaza hata university watasoma. Ninatangaza kwako kupatikane madoktoreta. Ninatangaza kwako kupatikane madiploma. Ninatangaza kwako kupatikane madigrii, maana tuna Mungu wa kugeuza majira.
Amen.
Akauliza, jambo hili lingewezekanaje?
Kweli.
Hata Mungu angefungua majira, hata Mungu angefungua madirisha na milango ya mbingu, jambo hili lingewezekana namna gani? Sumwamini tu Mungu mpendwa, sumwamini tu Mungu, sumwaminie hali zako mpendwa, si kile unachokihitaji. Suinue macho yako uangalie mbingu, sumwaminie Mungu hiyo hali yako, sumwaminie Mungu hiyo kilio chako, sumwaminie Mungu hiyo hali yako katika jina la Yesu Kristo. Imagine nabii amesema kesho panapo saa hii unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Imagine, kwa sababu ni nyakati za majira kugeuzwa. Mungu anatumia wenye ukoma wanne, Mungu anatumia vitu vidhaifu, Mungu anatumia vitu tu hivi hivi. Oh my God, oh my Jesus. Na imagine vitu hivi vidhaifu vinalietea jeshi, zinalietea jeshi ya Washami, vitu vilivyo vidhaifu, vitu vilivyo vinyonge, ndivyo Bwana anatumia, kwa sababu ni wakati wa majira kugeuzwa. Jehova anaweza tumia chochote kile. Jehova anaweza tumia chochote kile. Anatumia watu wanne wenye ukoma, vitu vinyonge, vitu vidhaifu. Ninatangaza kwa jina la Bwana, hayo mambo yako madhaifu, hayo mambo yako manyonge, hizo fedha zako unaona kama ni kidogo, ninatangaza kwa jina la Bwana, na Bwana aachilie neema kupitia madhaifu yako. Bwana akuinue na akubadilishie majira.
Amen.
Mungu anatumia tu vitu vinyonge, na ni kwa sababu ni wakati wa majira kugeuzwa. Mungu anaweza tumia chochote kile. Angalia mtu aliye karibu na wewe, umwambie Ikifika ni majira, Mungu anaweza tumia chochote kile. Usiangalie mfuko tena, usiangalie akaunti tena, usiangalie miaka yako tena. Mungu anaweza tumia chochote kile. Simwambie Mungu anaweza tumia chochote kile, chochote kile. Geukia mwenzako mwambie chochote kile Bwana anaweza kukitumia. Ni kitu gani ulicho nacho? Ni nini hicho ulicho nacho? Chochote hicho kidogo Bwana anaweza kukitumia. Bwana anatumia watu wanyonge, watu wadhaifu, watu wasio na uweza, lakini ni kwa sababu ni majira ya kugeuziwa majira. Bwana anajitukuza na manyonge na madhaifu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Bwana apitie kwenye manyonge yako, apitie kwenye madhaifu yako, apitie hapo watu wanasema haiwezekani, hapo watu wanaona kana kwamba unaenda kukwisha. Ninaomba Mungu apitie hapo, apitie katika manyonge, apitie katika maneno yale watu watakayo kunena. Watu wengine wananena kinyume chako, usiwajibu mpendwa, wewe angalia Jehova, na Mungu apitie kwenye maneno hayo katika jina la Yesu, na akuinulie kiwango katika jina la Yesu. Kumbuka mtumishi wa Bwana Daudi anasema, ushukuriwe Jehova Mungu, wewe unayetuandalia meza machoni pa watesi, machoni pa wadui, ijapo kwamba wanataka tukwishe, ijapo kwamba wanatutesa, lakini machoni pao Bwana unatuandalia meza katika jina la Yesu. Bwana haangalii kitu ambacho kinaweza kumzuilia katika maisha yako. Hata leo ninatangaza hakuna kitu kitamzuilia Bwana kuja kugeuza majira yako, kuja kugeuza mambo yako, majira yako na ibadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatumia vitu tu vinyonge,
Kweli.
vitu vidhaifu, na vinaambiana sasa twende. Wakati vinaambiana twende, na kwa sababu wameliamini neno la Mungu, imagine Mungu akaweka kishindo kikubwa katika miguu yao walipokuwa wakikanyanga katika jina la Yesu. Maana ni majira ya mageuzi. Bwana akaweka mgurumo kwa watu wanyonge. Ninatangaza kwa maisha yako, Bwana aweke mgurumo hao maadui ambao wamekuwa wakikuotea. Bwana aweke mgurumo kwenye maisha yako, wakusikiapo na watawanyike katika jina la Yesu Kristo, na wanakuonapo Bwana akupe neema ya kupenya, wakuone ng'ambo ile nyingine. Bwana tu anatumia vitu vinyonge, vitu vidhaifu, vitu visivyo, vitu ambavyo vinaonekana havipo. Habakuku 2 na mstari wake wa 2. Bwana akawa anamwambia Habakuku, andika maono yako na ndoto yako kwa herufi kubwa, ya kwamba kila mtu anaweza kusoma maono na ndoto yako. Na akawa anamwambia haleluya, katika mstari wa 3 ya kwamba even though it may tarry, even though it may take time, lakini akamwambia it will come to pass. Itakapofika ni majira ya mageuzi. Haijalishi uliweka maono gani, haijalishi ulimwaminia Mungu mambo gani, itakapofika majira ya Bwana, Bwana atakuja na kugeuza hayo majira katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani hicho ambacho unaona kimekusumbua? Ni kitu gani hicho ambacho hakikupatia amani? Ni kitu gani hicho unaona hakikupei utulivu? Unapolala unasikia kustuka, unapokumbuka hali fulani imekungojea, unapoona mambo fulani yaliyo mbele zako. Nimesimama asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nikuambia ya kwamba katika jina la Yesu tunaye Mungu anayegeuza majira.
Na hivyo ninatangaza, na Bwana akugeuzie majira, na Bwana ageuze majira yako katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni majira gani unayoyapitia, sijui ni majira gani yamekumba moyo wako, unasikia una hofu, unatetemeka. Bwana si akugeuzie hayo majira. Bwana si akugeuzie tu hayo majira, si upokee neema tu ya mageuzi, si ugeuziwe hayo majira. Kuna mtu katika ibada ameishi maisha ya kumeza madawa, ameishi kwa kibeti chake kuna madawa, hata akienda kwa safari anabeba madawa kama fea, anabeba madawa kama chakula. Nimesimama kwenye madhabahu hii na nikutabiria na nikuambie, tunaye Mungu anayekugeuzia majira, na Bwana akugeuzie majira kuliko madawa ijaage kwa kibeti chako. Ninageuza hayo majira, si pesa ijae kwa kibeti chako, si Bwana aondoe majira ya madawa, si Bwana aondoe hiyo majira ya madawa, si kwa kibeti chako Mungu aachilie neema ya fedha, upokee noti, pokea hata na maelfu, zikae kwa kibeti, maana kibeti si cha madawa. Ninatangaza kibeti chako si cha madawa, ninatangaza kibeti chako kipokee neema ya kupokea fedha katika jina la Yesu. Si Bwana akugeuzie hiyo mahali, si Bwana ageuze hayo majira, si Bwana tu ageuze hayo majira, si Mungu tugeuzie tu mtu majira kwa hii ibada. Mungu, si upite tu kwenye maisha tu ya huyo mtu, si upite Mungu kwa hiyo maisha ya huyo mama, si upite Mungu kwenye maisha ya huyo mzee. Mungu, si umgeuzie majira hayo, majira ya hofu anapitia. Mungu, si umgeuzie hayo majira. Mungu, si umgeuzie tu hayo majira, si umgeuzie tu hayo majira. Mungu, si wewe Bwana kwa neno lako umesema you will supply according to the heavenly riches in glory, not according to the money in bank, not according to thy pocket, but according to the heavenly riches in glory. Bwana, si upenye tu kwa maisha ya huyo mtu, si upite tu kwa hayo maisha ya huyo mtu. Mungu, siuangalie ni nini hicho kimefanya analia. Hata kwa ibada akikuja, alikuja tu akikuaminia hali mambo yake Mungu. Alikuja tu akisikia moyo wake ni kama uko chini. Si Mungu, katika ibada hii siugeuzie mtu majira, siugeuzie mtu majira Mungu, katika jina la Yesu. Kuna watu wamekuwa wakipitia financial constraint, ya kwamba hali ya kifedha imerudi chini, anaishi tu kwa kukutegemea Mungu. Wakati mwingine anasikia kufanya kazi yako Mungu, lakini ni ile tu nguvu zake ziko chini. Mungu, siupitie katika maisha ya huyo mtu, simgeuzie tu majira hayo Mungu, majira hayo ya ugumu, majira hayo ya mfuko kuwa na ukavu, majira hayo ya uzito. Mungu, siingilie kati ya maisha yake na Mungu kwa mifuko yake. Mungu, ubadilishe hiyo hali, ugeuze hali, umgeuzie majira katika jina la Yesu. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Usikilie tu mtu huruma Mungu. Siangalie tu mtu na jicho lako la huruma Mungu. Siutumie mtu malaika kama vile ulitumia Zekaria. Mungu, siutumie mtu kwenye ibada hii, siumtumie tu ujumbe wa amani. Oh my God, kwa sababu ya hiyo hali, kwa sababu ya mambo hayo amekuwa akikuaminia Mungu, katika jina la Yesu. Si Mungu mgeuzie hiyo hali. Bwana, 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 ni lini mpendwa huyu ataishi kulia? Ni lini ataishi kusononeka? Wewe uliye na jibu kwa ajili Ya maswali yake Mungu, siupenyeze tu kwenye maisha yake, wewe usiyezuiliwa na chochote kile. Na Bwana, kwa jina la Yesu, umgeuzie hali, umgeuzie majira hayo anayoyapitia katika jina la Yesu Kristo. Elisha akasema, kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Mungu anatumia vyombo vidhaifu. Na kesho kama neno la Mungu, Samaria kukawa na shibe, watu wakamtukuza Mungu. Ninaomba hata kwenye maisha yako kwa ajili ya hiyo hali, si Bwana akupe ushuhuda, si Bwana akutengenezee nafasi ya wewe kufurahi katika jina la Yesu Kristo. Mtu anisomee Mwanzo 18 mstari wa 10 na 12. Kwa upesi tu. Mwanzo 18 mstari wa 10 na 12. Na mtu mwingine awe tayari hiyo hiyo Mwanzo 21 na mstari wa 6 na 7. Nani amepata hiyo kipengee cha kwanza? Maana ninasikia leo madhabahu haya yananuka tu kugeuzia mtu majira. Kuna mtu leo kwa hii madhabahu, mimi nataka nikuhakikishie, hautaondoka vile ulikuja, hautarudi nyumbani vile ulikuja. Haiwezekani tuje mbele zake Mungu ukuje ukilia na urudi na kilio. Haiwezekani Mungu. Watu wako Mungu wakuje mbele zako wakiwa na mizigo na Mungu arudi na mizigo. Mungu, ninatangaza haiwezekani. Haiwezekani Mungu. Watu wakuje wakuaminia hali zao Mungu, na warudi tu na hali zao. Mungu, siku hii ya leo ukubalie madhabahu haya yaachilie mageuzi ya majira ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 18 mstari wa 10 na 12. Na huyo mwingine awe tayari kusoma hiyo Mwanzo 21 mstari wa 6 na 7. Ni nani amesoma amepata hiyo kipengee ya kwanza?
Akamwambia, hakika
Ye akamwambia, hakika
nitarudia wakati huu
nitakurudia wakati huu
mwakani, na tazama,
mwakani, na tazama,
Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara akasikia langoni
Sara akasikia langoni
alivyokuwemo nyuma yake.
alivyokuwa hapo nyuma yake.
Basi soma 12. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ulikuwa ni mkubwa,
na umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake
akisema, niwapo mkongwe
akisema, niwapo tu mkongwe hivi nitapata furaha na bwana wangu mzee.
nitapata furaha na bwana mzee.
Nani amepata hiyo 21 mstari wa 6 na 7? Nani amepata hiyo? Please. Ninasikia
Na ile nchi
21 hiyo ya Mwanzo. Mwanzo 21 mstari wa 6 na 7.
haikuwatosha.
Ni Mwanzo kweli.
Mwanzo.
Akasema, Mungu umenifanyia kicheko, na kila asikiaye kicheko atacheka pamoja nami. Akasema, Nani angesema? Nani angemwambia Ibrahimu Sara
Kuonyesha mwana.
atanyonyesha mwana, maana nitamzalia mwana katika uzee wake. Angalia sasa hapa vizuri, malaika wamekuja kwa Abrahamu, na Biblia inasema vizuri ya kwamba Abrahamu walikuwa wameishi na mke wake Sarai bila ya kupata mwana, na umri wao umeenda. Angalia, Biblia inasema vizuri, hata Sarai kwa desturi za wamama nafasi ya kupata mwana ilikuwa imepita, kwa hivyo alikuwa past menopause. Na sasa malaika wamekuja na wameambia Abrahamu, Abrahamu, sikia, tutakurudia mwakani na wakati kama huu, na majira tutakaporudi itakuwa imegeuzwa. Kama vile tumekuja leo kwako na hauna mtoto, tukirudi mwakani na wakati kama huu, majira yako yatakuwa yamegeuzwa, na Sarai atakupatia mwana wa kiume, atakuzalia mwana. Sarai aliposikia maneno yale akiwa nyuma ya mlango akacheka, akauliza, ni wapo mzee namna hii ninaweza kumzalia mume wangu mwana? Ni wapo mzee namna hii? Kuna mtu anauliza, mchungaji, ndio unasema majira itageuzwa, Bwana atapitia wapi? Bwana atapitia njia ipi? Niko hapa nikuambie mpendwa, niko hapa nikuambie mpendwa, haijalishi Mungu atapitia wapi, haijalishi njia ya Mungu, lakini mpendwa, kinachojalisha ni nani amesema maneno hayo. Kama ni Mungu, mpendwa, sina tashwishi. Unajua mpendwa, haijalishi ni nini unataka, haijalishi ni maombi gani umeomba, haijalishi ni nini unataka kwa Bwana, lakini kinachojalisha ni nani amesema atakubariki, ni nani amesema atageuza majira yako. Kama ni Mungu mpendwa, oh my God, nakuambia haoni milima, nakuambia hakuna kitu kitakachomzuilia. Sara anauliza, ni wapo mzee namna hii, mimi ninaweza kumzalia bwana wangu mwana? Sasa angalia katika Mwanzo hiyo 21 na mistari yake ya 6 na mistari yake ya 7. Sarai yule yule aliyekuwa anacheka kwa sababu ya kuona kana kwamba haiwezekani, Sarai yule yule aliyeuliza kwa umri wa uzee namna hii, ninaweza kumzalia mwana? Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 6 ya kwamba na Mungu akawa amemjalia Sara na mwana wa kiume na akamuita Isaka. Maana yake Isaka ni kicheko cha uzeeni. Ninaomba kwa jina la Bwana, si Bwana akupe kicheko katika maisha yako. Umeomboleza mara nyingi, si Bwana akupe kicheko. Umehuzunika mara nyingi, si Bwana akupe Isaka wako. Isaka maana yake ni kicheko. Na Sarai hapa anasema, na kwa sababu Bwana umeamua kunipa kicheko katika umri wa uzee, na yeyote atakayesikia atacheka pamoja na mimi. Ninaomba Bwana ageuze majira yako. Hata wale watu wa kwenu hawakuwa wanakutaka, Bwana ageuze majira hayo, waanze kukutamani. Bwana akupe kicheko, kicheko cha kibali katika jina la Yesu. Hata maadui wale ambao hawakuwa wanakuteka, Bwana siageuze hayo majira. Bwana akupe kibali machoni hata pa maadui wako katika jina la Yesu. Si Bwana akupe kicheko, si Bwana akupe kicheko, si Bwana akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Si upokee kicheko, si Bwana akuchekeshe. Sarai sasa anasema, na kila atakayesikia kile Mungu amefanya atacheka pamoja na mimi. Kuna mtu hapa aliyedharauliwa tu hivyo tu bure, hata watu wakasema, hata wengine ni watu wa nyumbani, hatujui huyu mtu wetu, hatujui huyu ndugu yetu, hatujui huyu ndugu yetu anatafutanga ikienda wapi, ni kama tu aliogo. Kuna mama hapa, hata watu wa kwenu, hata wengine wamekuwa wakikuuliza, na hiyo boma unafanyanga nini? Mtu ambaye hata hawezi kujifanyia nini, mtu ambaye hata hatuoni kesho yako. Msichana wetu, si ungerudi tu nyumbani? Nimekuja hapa nikuambie Bwana anaenda kukugeuzia majira, na kwa hiyo nyumba na kwa hiyo ndoa, maana ni Mungu alikupeleka. Bwana anaenda kugeuza majira, na hao watu wa nyumbani watakuja kukutembelea. Unawaingiza nyumba hii, ukitaka kuwatandikia hii kile unawatandikia, na wao waliokuwa wanasema maneno hayo watakapokuja waone kile Bwana amefanya, watacheka pamoja na wewe, watacheka pamoja na wewe. Hawa ambao wamekuwa wakikuuliza, unafanyanga nini kwa huyo mzee? Unafanyanga nini kwa hiyo ndoa? Unafanyanga nini mahali pale? Maana wanaonanga kama unapoteza muda. Nimekuja nikuambie sio muda unapoteza, ni majira tu, na majira hayo Bwana anaenda kuyageuza, na majira hayo Bwana anaenda kuyageuza, na hao hao watacheka pamoja na wewe. Kuna mtu hapa amekuwa tu akidhihakiwa na watu wanamuuliza, wakati ploti zilikuwa 8,000 ulishindwa kununua, wakati huu ziko mamia maelfu, ndio wakati unatudanganya ya kwamba utanunua. Niko hapa nikwambie, wakati wa 8,000 ilikuwa tu ni majira ya uzito wako, lakini hata saa hii ikiwa mamilioni, Bwana akigeuza majira, mbinguni kuna kile unataka, mbinguni kuna ploti yako, mbinguni kuna kila kitu unachokitaka. Ni majira tu ulikuwa unapitia, ni majira tu unapitia. Lakini leo nimesimama kwenye madhabahu haya nikutakie mageuzi ya majira, nikutakie Mungu akuje njia ya maisha yako na akugeuzie majira katika jina la Yesu Kristo. Sugeuziwe hayo majira mama, sugeuziwe hayo majira mama, sugeuziwe majira mzee, sugeuziwe majira, sugeuziwe majira, sugeuziwe majira. Si Mungu tu akugeuzie tu majira, si Mungu tu akugeuzie tu majira. Sara yule tu aliyecheka na anauliza itawezekanaje kwa umri huu wa uzee nimzalie Bwana wangu mwana? Huyu huyu Sara katika Mwanzo 21 yanarudi kusema Bwana umenichekesha. Yanarudi kusema Bwana umenichekesha, na katika uzeeni mwangu Mungu umenipa kicheko. Na yeyote atakayesikia atacheka na mimi. Hata kama leo hakuna watu wangecheka na wewe kwa sababu ya ile hali unapitia, ninatangaza Bwana anaenda kugeuza majira. Watu watatamani kujiitanisha na wewe, Kukutembelea waone matendo ya Mungu. Si ugeuziwe hali, si ugeuziwe hali, si uinamishe tu kichwa chako mahali ulipo, si umwambie tu Mungu, unigeuzie tu majira Mungu. Si umwambie Mungu, Mungu, si unigeuzie majira haya, haya majira ninayoyapitia kwa leo, haya majira ninayoyapitia kwa sasa. Mungu, si unigeuzie majira. Mungu, si unigeuzie majira. Wewe unapitia majira ya magonjwa, si Bwana akugeuzie majira. Ninatangaza wewe pressure, Bwana anageuza majira yako kwa huo mwili. Ninatangazia arthritis, Bwana anageuza majira. Wewe maumivu ambayo umekuwa ukitesa huyo mpendwa, ninatangazia maisha yake. Ni wakati wa mageuzi katika afya ya mwili wake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa ukiandamwa na maadui, ninakutangazia ni kipindi cha mageuzi. Si Bwana akustareheshe, si Bwana akupe utulivu kwenye maisha yako. Oh, limagandara baboshe keria mama mama yanta, si Bwana akugeuzie majira, si upokee majira mengine mapya. Si Bwana akuonee rehema zake, si Bwana akuhurumie, si Bwana utembee kwenye maisha ya mtu. Bwana, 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 si ugeuzie mtu hali na majira yake. Makatarababoshekerimahanda, si Bwana tugeuzie mtu majira, si Bwana ugeuzie mtu majira. Oh, katika jina la Yesu, huyo mpendwa apokee majira mapya. Kuna majira mapya unayapokea, kuna majira mengine mapya Bwana anakupatia, kuna majira mageni Bwana anayalete. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, supokee hiyo neema ya majira mapya, supokee neema hiyo ya majira mapya, supokee hiyo neema ya majira mapya. Shakahandari baboshi. Oh my God and my Father. Oh Jesus. Jesus. Watu wako haiwezekani warudi na shida tena. Watu wako haiwezekani Mungu wakuje mbele zako na madhabahuni pako na warudi na mizigo hiyo Mungu. Haiwezekani watu wako wakuje kwa nyumba yako Mungu na warudi tena na kilio. Haiwezekani Mungu watu wako wakuje na Bwana warudi tu vile walivyokuja. Ninaomba Bwana uwageuzie majira, ninaomba uwageuzie majira katika jina la Yesu.
Kicheko changu, wajua kunichekesha kweli. Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani.